Ukisoma Waebrania 12:24 inasema damu ya Yesu inafanyaje? Inanena mema. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ya Yesu inanena mema. Bwana Yesu apewe sifa. Naam, sasa tunaendelea. Lengo ni kutupa maarifa ya kutembeza katika ushindi. Amen. Na tujue kabisa kwamba ushindi tunaozungumzia ni ule ulio katika Kristo. Ushindi kwa njia ya imani iliyo kwetu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Okay. Mama, tutazungumzia kuhusu kudumu katika agano. Kudumu katika agano. Twende tusome Kutoka 24 mstari wa 8. Andika Kutoka 24 mstari wa 8. Alafu wewe unayeandika, andika Mathayo 26 mstari wa 28. Kwa hiyo mama utasoma Kutoka 24 mstari wa 8, alafu utasoma Mathayo 26 mstari wa 28. Karibu.
Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote.
Bwana Yesu apewe sifa. Musa akatwaa ile damu akawanyunyizia watu. Akawanyunyizia watu. Alafu akasemaje?
Akasema hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote.
Katika maneno haya yote, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi. Bwana Yesu apewe sifa. Manake agano Mungu alilifanya kwa damu, alilifanya kwa damu, lakini agano hili lilikuwa katika maneno, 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 maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale maneno ya agano, kumbuka mwanzo kuna siku tumezungumzia kwa habari ya msingi wa agano. Tukaona mojawapo ni maneno ya agano, kwa sababu hakuna agano pasipo maneno. Kuna sadaka, kuna madhabahu na kuna maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapa anawakumbusha, anapowanyunyizia ile damu, anawakumbusha kwamba wanatakiwa kuyashika yale maneno ya agano, kwamba agano, hii damu ni agano, lakini agano katika haya maneno, katika haya maneno, sio nje ya hayo maneno, katika haya maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mama, tuendelee kwenye Mathayo sasa.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano
agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anasema, ama Bwana wetu Yesu anasema hii ndiyo damu ya agano. Damu yake ni damu ya agano. Lakini anasema ni damu ya agano kwa ondoleo la dhambi. Manake ili agano la hii damu liko katika kuondolewa, katika kuondolewa tu. Musa aliwaambia wana wa Israeli walishike agano katika hayo maneno kwamba hii ndio damu ya agano ambayo Mungu ameagana nanyi katika maneno yote, hayo maneno ambayo aliyatamka, aliyanena kuhusiana na ile damu. Na Yesu anasema hii ni damu ya agano jipya. Hajasema jipya, jipya iko mbele. Anasema damu ya agano, damu yangu ya agano kwa ondoleo la dhambi, kwa ondoleo la Mateso yote. Na ndio maana tunasisitiza kila siku, kama umeamua kuokoka, jitenge na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilicholeta shida katika ulimwengu ni nini? Ni dhambi. Kilicholeta mauti katika ulimwengu ni nini? Ni dhambi. Kilicholeta magonjwa katika ulimwengu ni dhambi. Na ndio maana kasome Biblia yako vizuri. Kasome Biblia yako vizuri. Kitabu cha Mwanzo. Soma Mwanzo kuanzia mstari wa kwanza wa sura ya kwanza, usome mpaka sura ya 3 yote, umalize Mwanzo. Uone kama kuna mahali Mungu aliumba chochote akasema hii itakuwa dawa. Kasome uniambie. Hakuna chochote kilichoumbwa, miti sijui mimea kilichoumbwa tukaambiwa kwamba hii itakuwa dawa. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na kuugua, hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na maradhi. Haya yote yamekuja kwa sababu ya dhambi. Au amini? Na hii haikuwa kwenye ratiba yangu, ni ratiba ya Roho Mtakatifu. Soma Kutoka mama. Kutoka 15:26. Kutoka 15:26.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Umesikia? Anasema yani ukienenda sawa sawa na maagizo yake, ukiacha uovu, hatatia juu yako maradhi aliyotia juu ya Misri. Yeye ni Mungu atuponyaye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maradhi, magonjwa yamekuja kwa sababu ya mama. Matendo ya Mitume 10:38. 10:38 Matendo ya Mitume.
Habari za Yesu wa Nazareti,
Habari za Yesu wa Nazareti,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
Asante. Yesu aliponya walioonewa, walioonewa. Okay, kazi ya Yesu ni kuponya, sio kuleta magonjwa, sio kuleta maradhi, sio kuleta madhaifu. Yanaponya walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo kama wewe unaumwa, kama una magonjwa, umeonewa na nani? Na Ibilisi. Na Yesu ndiye mponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Kwa hiyo shida imetoka kwenye dhambi. Sasa Yesu anasema hii ni damu yangu ya agano kwa ondoleo la dhambi. Kwa ondoleo la dhambi. Kwa Yesu kuondoa dhambi, aliondoa mauti. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa dhambi imeondolewa. Kama dhambi imeondolewa, na mshahara wake umefanyaje? Umeondolewa. Kwa Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako ili wewe usihesabiwe dhambi tena. Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu ili mimi nisihesabiwe dhambi tena, nionekane msafi. Biblia inatutaja kuwa watakatifu wasio na dosari, watakatifu wasio na waa, watakatifu wasio na makunyanzi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo alivyotufanya na ndivyo alivyokusudia tuwe. Na ndio maana mwambie jirani yako, acha dhambi.
Amen.
Acha dhambi, kwa sababu dhambi ni adui yako namba moja. Shetani sio adui yako namba moja. Dhambi ndio adui yako namba moja. Kwa sababu shetani anaweza akawepo na wewe usitende dhambi.
Amina.
Si unanielewa? Shetani anaweza akawepo, lakini wewe ukadumu katika utakatifu. Lakini ukishatenda dhambi, basi umekula sumu. Umekula sumu ya kufisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu ni damu ya agano, na wana wa Israeli waliambiwa kwamba hilo damu walionyunyizwa ndio iliyokuwa damu ya agano, na agano hilo lilikuwa katika maneno ambayo Musa aliyanena, ama Mungu aliagiza kwamba Musa ayanene kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu anatuambia damu yake ni damu ya agano kuondoa dhambi. Manake ni damu ya ukombozi, ni damu ya uzima, ni damu ya uhuru, ni damu ya haki, ni damu ya wokovu, ni damu ya baraka, ni damu ya afya njema, ni damu ya mafanikio, ni damu ya ushindi, ni damu ya kuinuliwa, ni damu ya kuhesabiwa haki. Kwa nini? Kwa sababu hiyo damu kazi yake ni kuondoa dhambi. Dhambi ndicho kikwazo cha mtu kufikiri vyema. Dhambi ndicho, kabla ya dhambi mtu alikuwa na uwezo, alikuwa anawaza kama Mungu awazavyo. Kwa nini? Kwa sababu tumetiliwa ufahamu sawasawa na yeye aliye ufanya. Ndivyo Bible inavyosema kwamba tumetiliwa ufahamu sawasawa na yeye aliye ufanya. Manake wazi kama Mungu awazavyo, uone kama Mungu aonavyo. Ndio maana Yohana Mbatizaji alipokuja akimtangulia Bwana wetu Yesu Kristo, jambo la kwanza alisema, hoja ya kwanza ni kuatilia waasi akili za wenye haki, ili kuiandaa mioyo ya watu iweze kumpokea Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu katika akili ya uasi hakuna jinsi unavyoweza kumpokea Bwana, kwa sababu mwasi anajua kwamba nyumbani kwake ni jehanamu. Mimi juzi, wiki iliyopita, yani nilikuwa namchekesha pastor, wiki iliyopita nilienda ofisi moja, nikapaki gari yangu, nikakuta wazi, nikapaki gari yangu. Akaja mtu nyuma yangu, akapaki nyuma yangu. Sasa mimi nimetoka kwenye ile ofisi na kuja pale, nikakuta jamaa pale, nikauliza habari zenu? Nzuri sana. Bwana, huyu jamaa huyu mwenye gari ameenda wapi? Kumbe jamaa yuko pale amesimama, bonge la jitu. Wanamjua mkorofi mjini. Wakamwangalia, mimi nikajua ndo huyu. Kamwambia habari za leo bwana. Bwana, mimi sitoi gari mpaka utoe 10,000. Akasema sitoi gari mpaka utoe 10,000. Wewe hujaona kibao pale kimeandikwa usipaki gari hapo? Nikamwambia sijakiona. Basi sasa mimi sitoi gari hapa mpaka utoe 10,000. Huyo akaenda ofisini kwake. Jamaa akaniambia huyu ndivyo alivyo. Hapo anaweza akakaa mpaka saa 6 usiku. Mkorofi hapa, anagombana na watu kila siku. Dada mmoja akaniambia hapa dawa wewe mfuate ofisini. Wakasema hata akimfuata huyu hatoki, yani huyu hatoki. Basi mimi nikaenda pale ndani, nikamkuta ofisini. Bwana, mimi sikujua bwana kama pale kuruhusiwi kupaki. Kwa hiyo naomba unipishe nipite. Akasema haiwezekani. Wewe unapakije mahali ambapo sio nyumbani, sio mahali pako? Wewe unakuja unapaki tu. Sasa mimi pale sitoi gari mpaka utoe 10,000. Nikamwambia bwana, mimi 10,000 sina. 10,000 sina. Lakini naomba unisaidie nitoe gari. Akaniangalia, akasema bahati yako sana. Akasema bahati yako sana. Wenzako na wagongaga. Alafu nasema gari imekosa breki. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni nini? Yaani uovu uko ndani yake.
Akaniambia huyu ameshatutangazia hapa kwamba yeye ameshavuka kwenye dhambi za binadamu, sasa hivi yuko kwenye dhambi za malaika. Yaani anasema hofu yoyote kutenda dhambi kwa sababu dhambi zake zimeshazidi level ya kibinadamu. Sasa hivi dhambi zake ziko kwenye level ya malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka niseme na mtu hapa. Inawezekana unaona dhambi zako zimezidi level ya kibinadamu, ziko kwenye level ya malaika ama level ya maserafi ama level ya makerubi. Hata kama mimi nasema damu ya Yesu inatosha kukutoa huko na kukuhesabia haki. Si unanielewa? Ibilisi alikuwa kerubi afunikae, manake hakukuwa na kerubi kama yeye. Alikuwa ni kerubi afunikae, manake alikuwa anawafunika wote. Lakini Yesu akwenda msalabani kwa ajili yake. Unanielewa? Hakuona mashaka, hakuona wasiwasi, hakuona kuwa ni kitu kupoteza kerubi afunikae. Unanielewa? Lakini aliona wasiwasi, aliona mashaka kupoteza wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo akaenda msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu hiyo shetani asije akakwambia dhambi yako ni kubwa isiyosameheka. Damu ya Yesu Kristo ni damu ya haki yako. Damu ya Yesu Kristo ni damu ya uzima wako, ni damu ya uhuru wako, ni damu ya ukombozi wako, ni damu ya utakaso wako. Haleluya, haleluya. Dawa ni kuacha dhambi. Dawa ni kuacha dhambi. Dawa ni kuacha dhambi. Dawa ni kuacha dhambi. Kwa Yesu kutoa damu yake, na hiyo damu yake ikawa na agano ndani yake, na agano hilo ndani ya hiyo damu ni ondoleo la. Unajua kwa nini wana wa Israeli hawakufa kule nchini Misri, wazaliwa wa kwanza wana wa Israeli? Ni kwa sababu ya ile damu. Na mstari wa 13 anasema, nami nitakapoiona ile damu katika nyumba mtakazokuwamo, sitaingia ndani yake na kuwaharibu. Kwamba ile damu itakuwa ishara. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu ile damu ilionyesha kwamba mauti imeshafanyika ndani ya hii nyumba. Si unanielewa? Damu ilionyesha kwamba mauti imeshafanyika ndani ya hii nyumba. Kama mauti imeshafanyika, hakuna sababu ya kuingia ndani. Kwa hiyo mimi nitapita juu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile damu ilibeba mauti ya wale watu, ilitambulisha mauti ya wale waliokuwa ndani ya ile nyumba. Na damu ya Yesu inatambulisha mauti yetu sisi, kwamba tumeshaifia dhambi na tunaishi pasipo dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa kwamba waliambiwa kwamba hilo agano ambalo Mungu amefanya nao katika ile damu li katika yale maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wana wa Israeli kule nchini Misri, kilichookoa ni yale maneno yaliyokuwa katika ile damu, maneno ya agano yaliyokuwa katika ile damu. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya mwanakondoo kuchinjwa, Mungu tayari alinena akasema hiyo damu ya mwanakondoo italeta nini kwa wana wa Israeli na italeta nini kwa Wamisri. Tuliona kwamba alisema, nanyi mtaona jinsi Mungu anavyowatenga wana wa Israeli na Wamisri, ni kwa ile damu. Wewe huko katika ulimwengu ambao wazinzi wamo, wezi wamo, majambazi wamo, wachawi wamo, wawanga wamo, waganga wamo, washetani wamo, na wewe umo. Lakini ni damu ya Yesu inayokutenga nao. Unanielewa? Ni damu ya Yesu inayofanyaje? Inayokutenga nao. Kwamba inafanya kwamba wewe uonekane tofauti ukilinganishwa nao. Kwa nini? Kwa sababu ya kile damu ile inachonena kwa habari yako na kwa habari yao.
Unanielewa? Wewe una uzima ulio katika ile damu, umehesabiwa haki mbali na dhambi kwa sababu ya hiyo damu. Wao ile damu inaleta hukumu juu yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Unanielewa? Kwa sababu neema imekuja kwao, wao wakafanyaje? Wakaikataa. Nuru imekuja kwao, wao wakafanyaje? Wakaikataa, wakapenda giza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa damu inaponena habari zako katika malango ya nyumba yako, inaponena ondoleo la dhambi, ni damu ya Yesu inanena ondoleo la nini? La dhambi. Inaponena ondoleo la dhambi, manake wewe hauwezi kufilisika. Manake wewe hauwezi kuugua. Umenielewa? Utasema mbona nimeugua mimi? Hiyo ni shauri yako. Unanielewa? Lakini sio damu ya Yesu imesema wewe ugue. Si unanielewa? Inasema Yesu alizunguka huko na huko akitenda kazi njema na kufanyaje? Na kufanyaje?
Na kuponya walioonewa na Ibilisi.
Na kuponya? Na kuponya walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo ukiona Ibilisi amekuonea alafu wewe ukastarehe, sio shida ya Yesu. Yesu anasema unatakiwa kudumu katika lile agano. Kudumu katika agano ni kushikilia ule uzima ambao yeye aliutabikia kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kunena kile damu ya Yesu inachonena kwa habari yako. Damu ya Yesu inanena nini kwa habari yako? Ni kunena kile ambacho damu ya Yesu inanena kwa habari yako. Ni kutoa ushahidi ambao damu ya Yesu inazungumza, inashuhudia. Mimi wakati naanza kuiamini damu ya Yesu, hoja ilikuja ndani yangu kwamba nilitokea hapo 15 Kutoka 26 tuliposoma. Kumbe haya magonjwa yamekuja kwa sababu ya dhambi. Okay. Nikasoma Biblia, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24, yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Hii tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo Alafu na kwa kupigwa kwake Sio tumepona.
ya haki. sisi tulipona.
Sisi
tuliponywa.
Sisi tuliponywa. Sio tunapona, sio tumepona. Sisi tuliponywa. Ni wakati uliopita tuliponywa, tulisha Sio tunaponywa, sio tutaponywa.
ponywa.
Tuli Yesu, nikajiuliza, Yesu alishapigwa?
ponywa.
Halo, Yesu alishapigwa?
Ndio.
Alishapigwa?
Ndio.
Kama alishapigwa tulisha
ponywa.
Nikajiuliza, sasa mbona mimi ni mgonjwa? Wakati najiuliza mimi ni mgonjwa, na Yesu anasema kwa kupigwa kwake sisi tulifanyaje? Tuliponywa. Roho Mtakatifu mwaminifu, nikabadili gia angani. Nikabadili gia angani. Nikasema kuanzia sasa mimi sio Alafu shetani akasema ndani yangu naye akasema sasa mbona unateseka?
mgonjwa.
Sasa mbona unaugua? Akasema mimi siteseki, mimi siugui. Ninachoweza kusema huyu ni uongo wa shetani. Na mimi nimefundishwa kweli, nimefundishwa kusema kweli na kuamini kweli. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Na ushuhuda wa Mungu ndio huo ambao kwamba Mungu amemshuhudia mwanae ambaye ni mimi, kwamba kwa kupigwa kwake Yesu mimi niliponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nikajiambia mwenyewe nisipoamini hii nitakuwa nimeacha kuamini Biblia yote. Unanielewa? Yaani nisipoamini nitakuwa nimeacha kuamini Biblia yote. Kwa hiyo siwezi kumchukua Yesu nusu, na mchukua Yesu mzima mzima. Mimi sio mgonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kutosheka. Nikaenda nikakaa sebuleni, wakaleta chakula, nikala, nikaenda kulala. Bwebwe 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 bwebwe. Ehe. Kiliumana usiku huo, kiliumana. Nimevaa suruali, nimevaa shati singlendi, nimevaa shati, nimevaa koti, nimejifunika shuka, nimejifunika blanketi, lakini sisikii joto wala sisikii baridi. Lakini jasho linanitoka kama namwagiwa maji, yaani nasikia kabisa kama namwagiwa maji, jasho linachuruzika kila mahali. Nasikia wafa, nasikia kabisa wafa. Leo umefanyaje? Wafa. Nilivyosikia wafa, nikalala kifudifudi, nikasema wakuinua ni nani? Shetani umeharibiwa kwa kazi ya msalaba.
Amen.
Yesu alitoa mwili na damu kama mimi ili kwa njia ya mauti akuharibu wewe ibilisi uliyekuwa na nguvu za mauti, na bado aniache mimi huru ambaye maisha yangu yote kwa hofu ya mauti nilikuwa katika hali ya utumwa. Ulikuwa unanitumikisha kwa hofu ya mauti, nilikuwa mtumwa, lakini leo nimejua ukweli, leo nimejijua mimi sio mhanga wako, wala mimi sio mtu wa kutembea katika hofu ya mauti, kwa sababu aliyeharibiwa hawezi kuharibu kitu. Nilikwenda usiku mzima, kama nilipata usingizi labda ilikuwa kwenye saa 11 nilivyolala vibaya, lakini ilipofika saa 2 nilivaa nikaenda mjini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mbegu ilipandwa ndani yangu kwamba okay, na maana Mungu ni mwongo. Kama kuna uongo katika eneo lolote la Biblia, linaifanya Biblia yote iwe ya uongo. Kwa hiyo nilipong'ang'ana na shetani akang'ang'ana upande wa pili, Yesu akasimama katikati kuwa mwamuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nasema kwa kupigwa kwako Yesu mimi niliponywa, kwa hiyo mimi sio mgonjwa. Na nikawa nasema kama mimi naweza kuwa mgonjwa wakati ulishapigwa kwa ajili yangu, basi neno lako sio kweli. Sio kweli. Kwa hiyo hata ulichofanya sio kweli, lakini nachojua wewe sio mwongo. Kwa kupigwa kwako mimi nilifanyaje? Niliponywa. Kwa hiyo kama niliponywa, nimefundishwa na Baba wa mbinguni kusema maneno ya neema ambayo yeye amenishuhudia. Kwa hiyo sitakubali kwamba mimi ni mgonjwa na siwezi kuwa mgonjwa. Wote waliosamehewa dhambi zao hawawezi kusema mimi ni mgonjwa. Mimi sijasamehewa dhambi. Mama, soma Isaya 33.
Hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Watu wakaao humo watasamehewa uovu wao.
Isaya anasema watu wakao. Kwa hiyo sisi wenyeji wa mbinguni. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 18, Biblia inasema wazi kwamba ninyi kama mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa nyinyi sio ulimwengu, bali mimi nawachagua kutoka katika ulimwengu, ulimwengu wachukia. Akasema katika 17 kwamba kama mimi nisivyo wa ulimwengu na nyinyi sio wa ulimwengu. Wakati anatuombea kwa Baba, anasema Baba, kama wao sio ulimwengu kama mimi sivyo wa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sisi sio ulimwengu. Sisi wenyeji wetu ni wapi? Nini? Efeso 2:19 inasema hivi: basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Ni wenyeji pamoja na watakatifu, ni watu wa nyumbani mwake. Hayo maneno ya Jovini au maneno ya Mungu?
Maneno ya Mungu.
Amesema sisi ni watu wa nyumbani mwake, ni wenyeji wa Isaya alitabiri, hapana mwenyeji atakayesema mimi ni sisi tuliofikiria majira haya. Hapana mwenyeji anayeweza kusema mimi, kwa sababu wote tunaokaa humo katika ufalme wa Mungu, ufalme wa nuru, tumesamehewa dhambi. Haikuwa rahisi, lakini Yesu alitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama kwako mambo yanaonekana si rahisi, lakini kumbuka Yesu alishamaliza. Na tangu hapo sijui paracetamol, sijui chloroquine, sijui mwarobaini, sijui mtishamba wala Dr. Guru, siwajui. Siwajui. Kwa nini? Yesu aligharamia afya yangu.
Amen.
Yesu aligharamia afya yangu. Yesu aligharamia uzima wangu. Aliingia gharama, alinunua kwa damu ya msalaba wake, kwa mauti yake, kwa mateso yake, kwa mapigo yake, kwa maumivu aliyopata. Alikuwa anaondoa maumivu ndani yangu, alikuwa anaondoa mapigo ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndio maana hata akakulaani yeye mwenyewe akasema utaponywa wakati wa Agano la Kale. Lakini leo tumeponywa na mapigo ya kila ulimi. Na tunajua kwamba maneno ya agano liko katika maneno. Wanaweza wakaweka maagano kwa maneno, kwa sadaka zao usiku na mchana, wakalaani nafsi yako, wakalaani kazi yako, lakini kwa kazi ya msalaba tumeponywa na mapigo ya kila ulimi. Na ndio maana nasema hiyo damu aliyonyunyizwa akaambiwa kwamba hili ndilo agano ambalo, hii ni damu ya agano ambalo Mungu amefanya nanyi katika maneno yote haya. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hayo maneno ambayo Mungu amesema kwa ajili yako, ndio maneno ya agano. Kudumu katika agano ni kudumu katika yale maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Kudumu katika agano la Mungu ni kudumu katika yale maneno. Hivi nauliza swali, mnajua kwamba wakati Adamu na Hawa au Eva wanawekwa kwenye bustani ya Eden, shetani alikuwepo? Mnalijua? Shetani alikuwepo. Lakini hakuwahi kuwagusa, hakuwahi kuwafanya chochote, hawakuwahi kuugua mpaka walipokubali uongo wake. Hakuwa na nguvu juu yao. Na ndio maana wakati anakwenda kuongea na yule mwanamke, shetani alianza, eti hivi ndivyo Mungu alivyosema. Anatumia lugha ambayo yule mwanamke atafikiri kwamba wako pamoja. Eti hivi ndivyo Mungu alivyosema. Lakini baada ya wale jamaa kula lile tunda, hasa Adamu baada ya kula lile tunda, shetani akuja na heti, shetani alikamata Tanganyika jeki, shetani aliburuta, shetani alikwaruza, shetani aliponda, shetani aliharibu. Si unanielewa? Ndani ya sekunde chache maisha yao yakabadilika. Ndio maana hata Kaini akamuinukia mdogo wake nani? Abili. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ilishaingia, shetani alishaamua kufanya vurugu kwenye maisha yao. Lakini kabla ya hapo, wewe nikwambie, shetani alikuwepo, walikuwa wanakula vinono, wanapiga stori na Mungu kila siku, lakini shetani yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo dhambi ndio iliyoleta shida, na dhambi ndio inayoleta shida hata leo. Haleluya, haleluya. Bila dhambi shetani hakuwezi. Bila dhambi shetani hakuwezi. Bila dhambi shetani hakuwezi. Hivi unajua ukiamini uongo ni dhambi?
Amen.
Acha kusema uongo, acha kusema uongo. Kusema uongo ni dhambi. Lakini unaweza ukajizuia kwa tahadhari zote kusema uongo. Ukashindwa kujizuia Kuamini uongo. Sijui kama naeleweka. Kwa sababu watu wengi wanajua kusema uongo ni wanajilinda, kwa sababu wameokoka, hawasemi uongo, lakini wanaambiwa uongo alafu wanafanyaje? Wanaamini. Tayari wanakuwa wenye dhambi, kwa sababu muongo ni nani? Na baba uongo ni nani? Ibilisi ndio baba uongo, sawa? Na Biblia inasema asemapo uongo husema yaliyo yake, kwa kuwa yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yeyote anayeamini uongo amemwamini baba wa. Kama unamwamini baba uongo, wewe ni wa Kristo tena? Kwa lazima ataingiza vitu vyake kwako wewe uliamini uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sio sawa kujitambua katika vile ambavyo unatajwa na watu, unatajwa hata na rafiki zako. Ngoja nikwambie, mimi wakati sijaokoka nilikuwa na marafiki wengi, tena walikuwa wananipenda, tunapendana, lakini walikuwa wananiita majina ambayo leo siwezi kukuambia kwa sababu majina ya aibu. Lakini wakati wao wananiita majina hayo, mimi nilikuwa najisifia. Hey. Wananisifia ujinga na mimi nafanyaje? Najishutumua, najiona bosi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi watu wakakuita mlevi ukagonga, una akili nzuri wewe? Watu wakakuita mzinzi ukagonga, una akili nzuri wewe? Lakini wakati wewe unajiona kwamba ni mtu mengine siwezi kusimulia. Bwana Yesu apewe sifa. Siwezi kusimulia. Kwa nini? Kwa sababu naweza kuharibu watu. Unanielewa? Lakini ninachotaka nini? Nataka ujue kwamba wewe si hivyo wanavyokunena jirani zako na rafiki zako, hata mama yako au baba yako. Wewe ni yule ambaye Mungu anamnena, ambaye amemshuhudia katika damu. Kile ambacho damu ya Yesu inakushuhudia ndicho wewe. Unanielewa? Kile ambacho damu ya Pasaka Yesu Kristo inakushuhudia, hicho ndicho wewe, mtakatifu, usio na dosari, usio na waa, mpole na mnyenyekevu wa moyo, mtu ambaye Yesu Kristo amefanyika kuwa hekima ya Mungu kwake, haki na ukombozi na utakatifu, mtu ambaye hakuna silaha itakayofanyika juu yake ikafanikiwa, mtu ambaye watu wote wa nyumbani mwake waliokuwa wameshika uchawi, Bwana amepiga uchawi na ukatoka mikononi mwao. Kwa hiyo watu wa nyumbani mwake ni safi kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye amebarikiwa kiasi kwamba kila anachotia mkono kufanya kinabarikiwa, mtu ambaye anaishi matokeo ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, mtu ambaye Yesu ni haki yake, Yesu ni nguvu zake, Yesu ni hekima yake, Yesu ni maarifa yake, Yesu ni ufahamu wake, Yesu ni kila kitu kwake. Huyo ndo wewe, huyo ndo wewe. Mtu asiyeweza kufilisika, mtu asiyeweza kuibiwa, mtu asiyeweza kupotezwa, mtu asiyeweza kudanganywa, mtu asiyeweza kudhulumiwa. Huyo ndo wewe. Ukasema mbona fulani amenidhulumu? Sasa wewe ukishajitambua katika kudhulumiwa, ni lazima utafanyaje? Utadhulumiwa. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Unasema fulani amenidhulumu, fulani amenidhulumu, fulani amenidhulumu, fulani amenidhulumu, fulani amenidhulumu. Maana yake unatengeneza nini? Unapiga muhuri ile dhuluma. Unanielewa? Wewe ni mfalme, si ndio? Kwa damu ya Yesu wewe ni nani? Naye mfalme akinena, nani awezaye kumuuliza huyu afanye nini? Kwa hiyo mfalme ametia muhuri kwamba amedhulumiwa. Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme ametia muhuri kwamba nani anaweza akapinga kauli hiyo? Nani? Au leo mtauvua ufalme? Mtauvua ufalme leo? Sasa ukishaenda hivyo, manake unajitoa kwenye Cover, unajitoa kwenye utukufu wa kazi ya msalaba, unajitoa kwenye kile alichofanya Yesu kwa ajili yako, unajitoa kwenye neema ya msalaba, unajileta kwenye ulimwengu. Unanielewa? Watu wa ulimwengu wanadhulumiwa, lakini watu wa mbinguni hawadhulumiwi. Umenielewa? Ya Pasaka wamesamehewa dhambi zao. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu ibarikiwe. Okay, sasa wewe uliyenunuliwa kwa damu ya Yesu, uliyenunuliwa kwa damu ya Pasaka. Mama, wakati huo unanitafutia Kutoka 29 mstari wa 9. Wewe uliyenunuliwa kwa damu ya Yesu na ukahakikisha kabisa kwamba hiyo damu ndiyo ilifanyaje, iliyokununua, ukaamini kabisa kwamba hiyo damu ndiyo iliyokutakasa, ukaamini kabisa kwamba hiyo damu ndiyo iliyokuhesabia haki. Tunaelewana? Lazima uchunguze kujua huo ushahidi ambao damu ya Yesu inaunena kwa ajili yako, na huo ufanye kuwa ndio utambulisho wako na mambo yako, na huo ufanye kuwa ndio lugha yako na ushuhuda wako. Kwa nini? Kwa sababu utahitaji kutoa ushuhuda mbele ya kazi ya mikono yako, utahitaji kutoa ushuhuda mbele ya afya yako, utahitaji kutoa ushuhuda mbele ya mahitaji yako, utahitaji kutoa ushuhuda juu ya wana wako na binti zako, juu ya mwenzi wako wa ndoa, utahitaji kutoa ushuhuda juu ya leo yako na juu ya kesho yako, utahitaji kutoa ushuhuda juu ya utumishi wako, juu ya imani yako. Kwa sababu hiyo, ushuhuda unaotakiwa kuutoa sio ushuhuda unaoufikiri wewe kwa akili yako na mawazo yako, bali ni ushuhuda ambao Mungu ameufanya juu yako na kuusema juu yako katika damu ya Pasaka wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumeushinda shetani na tutamshinda shetani na tunamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wetu, lazima tujue hiyo damu ya mwana kondoo ndani yake kuna ushuhuda gani, ili tuweze kudumu katika agano ambalo Mungu ametushuhudia katika damu ya Pasaka wetu. Soma mama.
Nawe uwakaze mishipi.
Mama, umesoma
29:9 Kutoka.
Kumbukumbu la Torati 29:9.
Mambo ya siri ni ya Bwana.
Biblia yako mbona inasema si? Wengine soma. Mama, Biblia yako inasema? Nyie mnasoma wapi? Mama, unasoma wapi? 29:9. Wewe umesoma 29 29. Soma 9.
Shikeni basi maneno ya agano hii.
Shikeni basi.
Shikeni basi maneno ya agano hili myafanye, ili mfanikiwe katika yote myafanyayo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ukishika maneno ya agano kwa kuyafanya, kuyafanya maana yake nini? Unayafanya kuwa yako, yaani hivyo ndivyo ulivyo na una act hivyo. Nikisema ku act hivyo, mnanielewa? Mnanielewa? Hebu anayenielewa afafanue.
Unayaishi. Unayaishi.
Unayaishi.
Unayafuata.
Nataka miongoni mwenu nipate Kiswahili chepesi ambacho kila mtu anaweza kuelewa.
Kuvaa uhusika.
Sasa wewe ndio umeleta msamiati mwingine. Wewe ulisemaje?
Kuyaishi au kujaribu kuyaishi kama.
Yaani unasikia maneno ama unashika au unapokea maneno ya agano, sawa? Kinachofuata unavaa uhalisia wa kuyaweka kwenye vitendo. Edita, umenielewa lakini? Maneno ya agano si umeshayaona? Sawa? Umeshayaona? Okay. Niwape mfano. Nimewapa mfano jinsi mimi nilivyoanza kutumainia uponyaji ulio katika damu ya Pasaka, si ndio? Nilisoma, nikajihoji, nikapima. Baada ya kujiridhisha kwamba hii ni kweli kwa sababu Mungu sio mwongo, nikaamua kuweka kwenye vitendo iwe sehemu ya maisha yangu. Tuko pamoja? Sasa haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu shetani alikuwa anajaribu kuniambia kwamba ninachoamini ni uongo na hakiwezekani. Kwa hiyo hilo ulitegemee, ulitarajie kwamba japokuwa wewe umeamini, lakini yuko anayepinga. Sasa anayepinga naye ana lugha yake, naye ana hoja zake, na hoja zake zinaweza zikawa za kibiblia, lakini za kibiblia si katika Kristo. Halo? Hapo sio kama nimeeleweka. Hoja za shetani zinaweza zikawa za kibiblia, za kimaandiko, lakini si katika Kristo. Si unanielewa? Yaani shetani kwa sababu anajua mambo yako, anatoa hoja zake za mambo yako ya nyuma, akikuonyesha kwamba huwezi kufanikiwa kwa sababu wewe una 1 2 3, baba zako hawakufanya 1 2 3, wewe una nani, si unamjua babako alafu unasema na sisi Biblia hiyo inasema kwamba mtoto atalisi uovu wa baba yake mpaka kizazi cha 4 cha mchukiao Mungu. Sasa baba yako anampenda Mungu, si anamchukia? Wewe ni kizazi cha ngapi kwake? Cha kwanza. Sasa unasemaje unafanikiwa? Bwana Yesu apewe sifa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale natazama, utamwambia mimi nimetazama kwa sababu niko katika Kristo, nimetazama nikagundua kumbe amekuwa, mimi ni mtu nimezaliwa katika, yani katika Kristo, katika Kristo. Kwa nini? Hao aliowajua tangu asili aliwachagua tangu. Kwa hiyo na wewe umechaguliwa tangu na umefananishwa na mwana, yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu ambao mmoja wao. Bwana Yesu apewe sifa. Jina Bwana Yesu ibarikiwe. Kwa hiyo sasa hakikisha kwamba anaposema yashikeni basi hayo maneno ya agano, ndio yalipo mafanikio. Ili mfanikiwe, ndio anavyosema.
Sasa hayo maneno ya agano unaikagua damu ya Yesu. Ndio, yani hakuna agano pasipo damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ndio damu ya agano kwetu. Najua yako maagano ambayo baba zetu waliyafanya kwa damu pia, sawa? Lakini bahati mbaya kwao damu ya Yesu ni damu ya agano jipya, alafu la
Milele.
Huyu mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni damu ya agano jipya la milele. Kwa hiyo damu ya Yesu haiwezi kuchuja. Damu ya Yesu haiwezi kuishiwa nguvu. Damu ya Yesu haiwezi kuishiwa thamani. Damu ya Yesu haiwezi kuwa ya jana. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata. Kwa hiyo damu ya Yesu haiwezi kuwa ya jana wala juzi. Damu ya Yesu haiwezi kuwa damu ya miaka 2000 na ngapi iliyopita. Damu ya Yesu inanena leo kama ilivyonena jana, inanena kesho kama ilivyonena leo, ilivyonena jana. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wako tayari kunufaika na hii damu? Asante Yesu. Ili unufaike na hii damu, jambo la kwanza unatakiwa kuamini. Jambo la kwanza unatakiwa kuamini. Na unachotakiwa kuamini ni kulinganisha kati ya damu ya Yesu na damu ya sadaka ulizowahi kutoa kwa waganga na wachawi na shetani, na damu au sadaka ulizowahi kutoa au walizowahi kutoa wachawi na waabudu shetani au na baba zako au babu zako. Ni ipi ya thamani? Ni ipi ya thamani? Damu ya Yesu, si ndio? Kama damu ya Yesu ya thamani, alafu damu ya Yesu ni damu ya agano jipya, alafu ili agano jipya ni la milele, manake ni damu ambayo kila siku inanena kwa habari yako. Sasa damu ya Yesu haitanena yenyewe, damu ya Yesu itanena kupitia kwako. Si unanielewa? Itanena kupitia kwako. Wangapi wana smartphone? Pastor, umeangalia nyuma. Wangapi wana smartphone? Nyosha mikono. Umeona? Wachache. Wachache. Wewe unasema kwa nini smartphone? Smartphone unaweza ukaiona haina maana sasa, lakini kama ukiamua kuitumia vizuri inaweza ikawa na maana, tena maana ya hali ya juu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana simu bila kujali smartphone au kiswaswadu? Nyosha mikono. Aya, shusha mkono. Wangapi hawana simu? Labda tutawanunulia simu. Wangapi hawana simu? Wewe unayo au huna? Hauna? Haya, shusheni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa watu wanaotakiwa kuingia mbinguni ambao wamedhamiria, lazima kuwe na mfumo fulani ambao unaweza ukawasaidia kupambana kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu kama hivi ambavyo tunawafundisha humu, wengi mkitoka hapa mvitumii nyumbani, lakini kama tukisema saa 6 usiku tutakuwa na lisaa lizima la kuomba mpaka saa 7, kanisa zima, popote ulipo, si inawezekana? Kwamba uwe Marekani, uwe Unguja, uwe visiwani, maadamu una simu tunaweza kufanyaje? Tunaweza kuomba. Kwamba saa 6 tunaweza kuomba, tunaamka, tunaomba. Hatufungi umoja, sawa? Lakini tunaamshana kuomba. Kwa sababu tukifunga umoja kuna wengine watatia utimwani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwamba akawepo mtu saa 6, ye kazi yake ni kuamsha. We mama mchungaji utapiga watu wa Misongeni wote, wewe utapiga watu wa Mwanzo Mgumu wote, wengine mtazima simu ili mlale.
Na tushakubaliana kwamba leo tunazungumzia kwa habari ya damu ya Yesu, tunafanya 1 2 3 kuhusu damu ya Yesu. Sisi tunaelewana? Tunafanya, kuna namba mliandika za simu, eh? Mliandika majina na namba zenu za simu. Tutazitumia hizo. Yaani hiyo mimi natamani tuianze leo. Natamani tuianze leo. Kwamba inapofika tunaweka muda wetu, tukifika saa 6 ama saa 4, saa 4 wengine kama kina nyumbu hawajapika. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaomba kanisa zima. Kanisa zima. Unampigia mtu anaamka. Tunaanza kufanyaje? Kuomba. Na kuomba kwenyewe tunakuwa na mwongozo. Unatumwa kwenye message au kwenye WhatsApp, unatumwa huo mwongozo kwamba tunaomba kwa kitu fulani, tunasema hivi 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 hivi, tunatumia damu ya Yesu kufanya 1 2 3. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama huo mfumo tutakuwa waaminifu kwenye huo mfumo, tukaukataa usingizi kwa lisali moja, utaona. Lakini hapa kuna watu wengi wanalala bila kuomba. Wengi wanalala bila kuomba. Wengine wanalala bila kunawa hata miguu. Ikiingia huu. Lakini kama kutakuwa na mfumo, rafiki yangu una simu yule kule, wewe unayeangalia nyuma, kama kutakuwa na mfumo unaoweza kuunganisha watu, watu wakaitana. Najua wako watu humu humu utakuwa unaomba wao wanalaani, wapo. Lakini ngoja nikwambie, sisi ni watu tuliobarikiwa na Bwana. Niwaambie kitu, akasimama mtu akakulaani, akalaani mpaka akamaliza, mwambie Yesu akubariki sana. Kwa kuwa mtu uliyemlaani alisha barikiwa na baraka zake ni za agano la Sasa hizo laana mnaweza mkasikiza watu watatu wanne, zikampata mmoja au wawili, mmoja zisimpate, lakini wote mmelaaniwa. Kwa nini zinawapata wengine, wengine haziwapati? Kwa sababu imani tofauti. Hawa wanaamini katika agano la milele la damu ya Pasaka kwamba laana zina pass pass. Na wengine wanaamini kabisa kwamba laana zinaingia nyumbani na moyoni na miguuni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hawa ni watu wawili tofauti tofauti. Mtu atalaani, kuna atakaowapata na wengine atafanyaje? Atawakosa, kwa sababu ya msingi walionao katika mioyo yao. Ngoja nikwambie, laana haitakupata kamwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kama unataka kudumu katika agano, ni muhimu kushika maneno ya agano. Ukishashika maneno ya agano, unayaweka kwenye vitendo. Lakini ama na agano ili afanye kazi vyema, lazima yatoke kwenye damu ya Yesu. Inanena, ishawahi kukaa kimya? Haikai kimya. Lakini damu ya Yesu yenyewe haineni bila wewe. Kwa hiyo wewe lazima ujishuhudie ushuhuda ambao damu ya Yesu inakushuhudia. Unapojishuhudia ushuhuda ambao damu ya Yesu inakushuhudia, maana yake unamshuhudia shetani kuanguka na kushindwa na kuharibiwa. Unashuhudia uchawi hauwezi kufanikiwa, mizimu haiwezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wakija kwa Richard usiku wanakuta Richard ni yule ambaye damu ya Yesu ina nani? Inamnena. Unanielewa? Sasa kama ajui yeye kama damu ya Yesu inamnenaje, wale wanapokuja watamuona jinsi wanavyomnena wao. Lakini ili wakuone jinsi damu ya Yesu inavyokunena, ni lazima wewe uendelee kusema vile damu ya Yesu inavyokunena, kuzungumza damu ya Yesu inavyokunena, kutambulisha hata kama hakuna anayekusikia. Ulimwengu wa roho unafanyaje? Unasikia. Kwa hiyo watakuja, watakuta kile ulichopanda. Apandacho mtu, apandacho mtu. Sasa ukipanda, Biblia inasema wazi, Ukipanda katika mwili, katika mwili utavuna uharibifu. Sasa katika mwili ni nini? Kwa kufuata mwili, kusikiliza wanavyokunena ama kusikiliza unavyojiona. Umelala njaa, alafu unasema Bwana Yesu, leo nimelala njaa. Yeye anasema mtu hataishi kwa mkate tu, unanielewa? Bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Naishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, si kwa mkate tu. Japokuwa leo mkate hauko mezani, lakini nimeshiba kwa uwepo wa nani? Wa Bwana. Kwa sababu chakula sio kinachotupatanisha na nani? Na Mungu. Wala chakula sio uhai wa mwili. Lazima ujue chakula, wewe hapo ulipo, chakula sio uhai wa mwili wako. Na ndio maana umefunga siku 7, ukula ukunywa, lakini bado ukatoka na afya njema kuliko wanao kula. Kwa nini? Chakula sio uhai wako wa mwili. Unaweza usile na ukafanyaje? Ukaishi. Lakini mwambie mtu wa dunia hii asile siku 2, utamkuta yani kama fimbo chini. Bwana Yesu apewe sifa. Sema, Baba wa mbinguni, kwa damu ya Yesu ninakushukuru, ninakutukuza, ninakubariki, ninakuinua kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya maneno ya agano ambalo wewe umeagana nami katika damu ya mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, katika damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kauli, kwa ajili ya msimamo, kwa ajili ya mtazamo, kwa ajili ya msingi ulio katika damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Damu ya Pasaka Yesu Kristo ndio inayofanya kila maangamizo, kila mapigo, kila uadui, kila vita vipite juu yangu, vipite juu ya hema yangu, vipite juu ya kazi yangu, vipite juu ya afya yangu, vipite juu ya wana wangu na binti zangu, vipite juu ya mambo yangu yote kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo ninapokushukuru kwa ajili ya damu ya Yesu na kushukuru kwa kuniokoa na kuniepusha na maangamizo yote ambayo adui aliyakusudia juu yangu na juu ya nyumba yangu, juu ya wana wangu na juu ya binti zangu, juu ya kazi yangu, juu ya mali yangu, juu ya utumishi wangu, juu ya imani yangu, juu ya leo yangu, juu ya kesho yangu, kwa jina la Yesu. Asante kwa kuwa umenishuhudia kwamba katika damu ya Yesu kuna kauli, kuna usemi, kuna ushuhuda ambao damu ya Yesu inaushuhudia, kama ulivyosema kwamba damu ya Yesu ni shahidi, nayo inashuhudia habari yangu usiku na mchana, kuingia kwangu na kutoka kwangu, inashuhudia kila aliyetoka katika viuno vyangu. Wanawake mnasema katika tumbo, mimi naposema viuno, wanawake mnasema katika tumbo. Hiyo damu ya Yesu, damu ya Pasaka wangu inashuhudia kila aliyetoka katika viuno vyangu na kila atakayetoka katika viuno vyangu kwamba wako salama, kwamba hawawezi kuhujumiwa, kwamba hawawezi kuharibiwa, kwamba hawawezi kuondoshwa, kwamba hawawezi kuugua, kwamba hawawezi kuhujumiwa, kwamba hawawezi kudhulumiwa, kwamba hakuna silaha yoyote itakayofanyika juu yao ikafanikiwa. Na hiyo damu ya Yesu Kristo imeshuhudia kwamba ndimi zote za wachawi, ndimi zote za mizimu na makuhani wa mizimu juu yangu na uzao wangu na imani yangu na utumishi wangu, hizo ndimi zimehukumiwa kuwa zimekosa kwa jina la Yesu. Ikiwako madhabahu ambayo waabudu shetani wamesimama kwa sadaka na kafara na matoleo Kunuiza, kuimbiliza ama kutoa dua ama visomo ama albadili ama Yasini kwa lengo la kulaani leo yangu ama kesho yangu, kulaani nyumba yangu, kulaani utumishi wangu, kulaani imani yangu, kulaani kazi yangu, kulaani mali yangu. Natangaza hizo ndimi ni batili na matamko yake ni batili. Kwa sababu hiyo natangaza ushuhuda ulio katika damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, ambayo ni hukumu kwa hao miungu, kwamba hizo ndimi zimekosea na hizo madhabahu zimekosea kwa jina la Yesu, na hao makuhani wamekosea kwa kuwa wameshika uchawi, nami napiga kila uchawi na uondosha mikononi mwao kwa jina la Yesu. Kila mkono ulioshika uchawi, kila mkono uliobeba uchawi, na ukata, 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 na ukata kwa upanga wa Roho, na angusha kila uchawi na uondosha mikononi mwao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo kila neno lililoambatanishwa na uchawi nalitangaza kuwa ni batili kwa jina la Yesu, na hukumu hizo ndimi za watu wa mlango wa nyumba ya baba yangu ambao wanafanya huduma ya ukuhani katika nyumba za mizimu, na hukumu hizo ndimi za watu wa mlango wa nyumba ya baba yangu ambao wanafanya ukuhani kwa miungu isiyoumba, kwamba chochote kilichotamkwa juu yangu, juu ya uzao wangu, juu ya utumishi wangu, juu ya imani yangu ni ubatili, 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 ni ubatili kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo nabatilisha matazamio yao, nabatilisha matumaini yao, nabatilisha imani yao na kuifanya kwa upuuzi kwa jina la Yesu, kama vile Daudi alivyomwambia Mungu kwamba Mungu uifanye hekima ya Ahithofeli kwa upumbavu, nami kwa jina la Yesu naifanya hekima ya makuhani wa kipepo, makuhani wa mizimu, wachawi na waganga kwa upumbavu, kwa upuuzi. Natangaza maneno yao kuwa ni maneno ambayo ni kitu kisichokuwa, nafanya kuwa kama mimba iliyoharibika, isiyoliona jua, isiyo na jina na kumbukumbu lake, na aliondosha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila tamko lililotamkwa kwenye ulimwengu wa roho kuelekezwa juu ya nafsi yangu, ama kwa kutaja jina langu au jina la yeyote katika uzao wangu, ama jina la chochote kilicho changu, ama jina la biashara yangu, natangaza hilo neno ni batili, hilo neno nalifuta, hilo neno naliondosha, hilo neno nafuta hata kumbukumbu lake, hata kumbukumbu lake, hata kumbukumbu lake, hata kumbukumbu lake, nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maagano ya kuzimu yaliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho kwa kutaja jina langu au kwa kukanyaga malango ya nyumba yangu au kwa kulaani uzao wangu ama mali yangu ama kazi yangu ama ufahamu wangu ama akili yangu ama fikra zangu, hayo maneno natangaza ni batili kwa jina la Yesu. Hakuna hata moja litakalosimama, hakuna hata moja litakalokuwa. Na yafuta kwenye ulimwengu wa roho, na yaondosha, yanakuwa kama vile hajawahi kuwepo wala hajawahi kutamkwa, kwa sababu ni maneno yasiyozaa, hawezi kuzaa juu yangu, kwa sababu mimi ni mtu niliyebarikiwa na Bwana kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, naachilia damu ya kunyunyiza ya Yesu Kristo, damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo Ya nyumba yangu, nikimaanisha kuhusu habari ya wana wangu na binti zangu na mwenzi wangu na ndoa yangu na kazi yangu na mali yangu na kila ingiaye na kutoka katika nyumba yangu, kwa habari ya kazi ya mikono yangu, na achilia damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo katika miimo na katika vizingiti vyake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Maana inachonena damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo ni kwamba mabaya hayatatupata, na kwa sababu hiyo hakuna mabaya yatakayoingia katika nyumba yangu. Hakuna tauni, hakuna upele, hakuna kuwasha, hakuna kujikuna, hakuna bawasiri, hakuna kifua kikuu, hakuna malaria, hakuna typhoid itakayoingia katika nyumba yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna maradhi, hakuna madhaifu, hakuna magonjwa yatakayoingia kwangu wala kwa uzao wangu wala kwa mwenzi wangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na hata kama kulikuwa na mbegu ama chembe chembe yoyote inayoashiria maradhi, magonjwa, madhaifu au kuelemewa, natangaza nimeamka upya kwa damu ya Yesu, na idai haki leo katika damu ya Yesu, na mnyang'anya shetani kila haki yangu kwa jina la Yesu. Na huo mkono uliokuwa unashikilia baraka zangu na ukata, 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 na ukata kwa upanga wa Roho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kila mkono ulionyooshwa ili kukaza mafundo juu ya nafsi yangu, juu ya kazi yangu, juu ya fedha yangu, juu ya mali yangu, huo mkono na ukata, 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 na ukata. Wote walioshika nyundo ili kupiga mambo ya kukaza kamba ili kuzingira nafsi yangu, hiyo mikono na ikata, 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 na ikata. Inakatika, inakatika, kata, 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 kata. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Jitutumue. Yesu ni Kristo. Kata, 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 kata. Kata kwa jina la Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Kata, kata, kata. Kata kwa jina la Yesu. Kata, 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 kata. Kata vifungo vyote, vifungo vyote na mafundo yote. Inakatika, inakatika, inakatika kwa jina la Yesu. Inakatika, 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 inakatika. Hivyo vifungo vinakatika, au mafundo yanakatika, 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 yanakatika kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kata vifungo, kata mafundo, kata, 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 kata. Kila kazi iliyofanyika ili kuifunga nafsi yako na ikata, na kata, na kata, na kata, na kata, na kata. Hivyo vifungo na kata, na kata, na kata, na kata, na kata kwa jina la Yesu. Kata, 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 kata. Mambo yanakuwa, mambo yanakuwa, mambo yanakuwa, mambo yanakuwa, mambo yanakuwa, mambo yanakuwa. Kata, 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 kata. Kila mkono ulionyoshwa ili kuifunga nafsi yako, ili kufunga maisha yako, ili kufunga leo yako. Oh, na kata, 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 na kata. Kila fundo juu yako na kata, na kata, na kata, na kata, na kata, na kata, na kata. Vifungo vyote vilivyofungwa kwenye nguzo ya namna yote, na kata, na kata, na kata, na kata, na kata, na kata, Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba.
Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Asante Baba, asante Mungu aliyetukomboa kwa damu yako. Asante watoto wako Baba, ulitukomboa wewe. Asante Mungu kwa kutupenda Baba, asante. Asante Yehova wewe. Asante Mungu, asante Mungu kwa kutuongoza. Asante Bwana. Damu yako Bwana inayonena mema juu ya maisha yetu. Asante Mungu kwa damu yako inanena maisha yetu. Asante Mungu kwa damu yako inayonena maisha ya watoto wetu. Asante Baba kwa ajili ya damu yako inayonena maisha juu ya watoto wetu. Asante Mungu. Asante
Ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakubali kwamba kile ambacho damu ya Pasaka wangu inanishuhudia ndivyo nilivyo, na ndio uhalisia wangu na uhalisia wa nyumba yangu na kila kilicho changu. Kwa jina la Yesu, kile ambacho damu ya Yesu inakinena kwa habari ya utumishi wangu ni halisi kwenye utumishi wangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo, kila kazi iliyofanywa iwe kwa neno likafanyika kwa sadaka au kwa matoleo ya namna yoyote, kwa lengo la kulaani imani yangu kwa Kristo na ufahamu wangu kwa Kristo na kutembea kwangu katika nuru ya kweli ya neno la Mungu, hiyo kazi na hiyo sadaka na hayo maneno natangaza ya kuwa ni batili. Nami kwa kuwa nimepewa mamlaka ya kufungua chochote duniani na kufunga chochote duniani, nayo imani katika jina la Yesu, nayo imani Mnasikia? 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 Haya, fanya haraka mwende. Achia nafsi yake. Achia, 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 achia. Kila mtu ashika kwenye maisha yake, na wanyang'anya kwa damu ya Pasaka, na wanyang'anya kwa damu ya Pasaka ya Yesu Kristo, na wanyang'anya kwa damu ya Pasaka ya Yesu Kristo, na wanyang'anya. Ndio damu ya Yesu yenyewe inanena, inanena uhuru wa huyo mtu, inanena kufunguliwa, inanena kuachiliwa, inanena uhuru. Ndio, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Naifungua nafsi yako kokote ilikofungwa au mizimu, naamuru kuachia nafsi yako. Oh, naachilia damu ya Pasaka yetu Yesu Kristo katika mti wa ukoo ulikofungiwa, ulikoshikiliwa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio na kutoa, ndio na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa. Na kutoa, na kutoa kwa damu ya Pasaka yetu Yesu Kristo, na kutoa, na kutoa kwa damu ya Pasaka, na kutoa kwa damu ya Pasaka, na kutoa kwenye mti wa ukoo, na kutoa, na kutoa kwenye mazimu, na kutoa, na kutoa, na kutoa. Unatoka, ndio unatoka, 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 unatoka. Kila ulicholishwa cha kushikilia agano na kiondosha ndani yako kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza uhuru wa nafsi yako, nami naiweka huru kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, damu ya Pasaka wetu. Kuanzia sasa uko huru kwa jina la Yesu, amen. Kwa huru. Nabatilisha huo utii na uondosha huo utii kwenye kazi ya mikono yangu, kwa wana wangu, kwa binti zangu, kwenye mipaka yangu, kwenye ardhi yangu, kwenye nyumba yangu. Amri yoyote iliyotolewa na ufalme wa giza, alafu mazingira au watu au mahali pakatii hiyo sauti, hiyo sauti kuanzia sasa naitangaza ni batili. Hayo maagizo kuanzia sasa nayabatilisha, kuanzia sasa nayaondosha kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa naiamuru kazi ya mikono yangu na malango yangu, wana wangu na binti zangu na elimu yao, nafsi zao, roho zao na mioyo yao, kuanzia sasa itatii maelekezo na ushuhuda ulio katika damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo natangaza ustawi wao, wana wangu na binti zangu na watu wa nyumbani mwangu na kila kilicho chao, kuanzia sasa ni mambo yasiyokoma, ni mambo ambayo ni hali halisi ya maisha yangu na watu wangu na kazi yangu. Natangaza hayo malango ya nyumba yangu, malango ya kazi ya mikono yangu, kunena kile inachonena damu ya Pasaka, kushuhudia ushuhuda ambao damu ya Pasaka Yesu Kristo inashuhudia kwa habari ya hiyo kazi, kwa habari ya hao wana, kwa habari ya hao binti, kwa habari ya uzao wao na vizazi vyao. Kwa jina la Yesu natangaza hakuna ushuhuda mwingine utakaosimama juu ya watu wangu, juu ya mambo yangu, juu ya utumishi wangu, juu ya imani yangu, juu ya jina langu na majina ya wana wangu na binti zangu, juu ya majina ya kazi za mikono yangu, majina ya biashara zangu, majina ya watumishi wangu. Hakuna neno ambalo msingi wake hauko katika ushuhuda wa damu ya Yesu Pasaka wetu litakalosimama, kwa sababu damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo ni damu ya Passover, ni damu ya Passover, ni damu ya Passover. Kwa sababu hiyo kila maangamizo, kila mapigo yatapasova, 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 yatapasova. Hataingia katika nyumba yangu, kwenye maisha ya wana wangu, kwenye elimu ya wana wangu na binti zangu na kuharibu, kwa sababu damu ya Yesu ni ya milele na agano lake ni la milele, usiku na mchana inanena Passover, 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 Passover. Lakini kama vile damu ya Pasaka aliyechinjwa kule nchini Misri ilivyowafanya wana wa Israeli watoke Misri wakiwa na mali mengi, wakiwa na afya njema, wakiwa na wana wao, wakiwa na binti zao, wakiwa na wazee wao, nami na wazee wangu na wana wangu na binti zangu na vijana wangu na mali yangu na Wa kumiliki na kutawala katika Kristo Yesu Bwana wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, mimi sio maskini, mimi sio fukara, mimi sio kupotea, mimi sio kuhujumiwa. Nina vitu vyote na kuzidi kwa sababu ya damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Na kama vile damu ya Pasaka ile aliyechinjwa kule nchini Misri iliyofungua mioyo ya Wamisri, wakaachia mali na fedha na dhahabu na vyakula na mahitaji yote ya wana wa Israeli, ambayo damu ya Pasaka ilikuwa inanena mema kwa ajili yao. Na itangaza damu ya Pasaka wangu Yesu Kristo kwamba inanena mema. Kwa sababu hiyo watu wa dunia hii ambao mimi Mungu amenichagua kutoka katikati yao, kama vile Mungu alivyochagua Israeli kutoka katika nchi ya Misri. Kwa sababu hiyo watu wa ulimwengu naamuru kuleta kila jema kwangu. Leta pesa, leta mali, leta vitu vingi, kila kilicho chema, kila nachokihitaji, na kiita, na kiita njoo, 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 na kiita njoo. Nahitaji fedha, fedha na kuamuru uje. Nahitaji mali mengi na kuamuru uje kwa jina la Yesu na kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Naitangaza damu ya Pasaka kwa mlango wa fedha, wa mali, wa wateja wenye mali kunijia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ita kila unachotaka kutoka kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, vinakuja kwa jina la Yesu Kristo. Unahitaji wateja, ita waje kwa jina la Yesu Kristo, na wanakuja wala wazuiliki. Unahitaji fedha, haya ita zije. Unahitaji mtaji, ita ita. Unahitaji watu kwa ajili ya kazi za mikono yako, ita ita. Rabobobobosaka ikeshaparanda isakira bokolianda orabobosekenda na mashaya kera bobo seanda egashete mayanda oroboseketa manderoshika ekakika bosalinda eshakira bonda na masaya rakitana masaya rakitana mashia rakitana makoda. Linakuja, linakuja, mlango uko wazi kwa sababu ya damu ya Yesu. Hayo mema unayotamani yanakuja. Rabosaka rekepashata, au watu na mahitaji wanakuja kwa jina la Yesu, au watu wanaohitaji wanakujia, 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 wanakujia. Wale wenye neema yako wanakuja upande wako, wanakuja kwa ajili ya neema yako kwa jina la Yesu, maana Bwana ametoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana ameamuru kaskazini isizuie na kusini iachie. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Babo shaka. Asante Yesu. Ni halisi, ni halisi, ni halisi, ni halisi, ni halisi, ni halisi ya Bokoya, ni halisi kwa jina la Yesu Kristo. Oh, asante Yesu, mambo yanafanyika. Ni kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini na kushukuru. Sijasikia tena tena tena. Kwa sifa na heshima na utukufu wa Mungu aliye hai aliyemtoa mwana-kondoo Pasaka Yesu Kristo kwa